Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hii ni kwa wakubwa tu. Fahamu utamu wa staili ya kifo cha mende. Nilikuwa kwenye daladala siku za karibuni na nikawasikia wasichana fulani wawili wakimsema rafiki yao mmoja ambaye alikuwa ameachwa na mwenza wake. Walikuwa wakionyesha kumwonea huruma kabla ya mmoja wao kusema kwamba rafiki yao huwa anaachika kwa sababu ya sura yake. Wakikumbushana namna rafiki yao huyo alivyokuwa akiachwa na wakakubaliana kwamba iwapo asingekuwa na sura nzuri sana basi huenda angekuwa na bahati zaidi. Nilipokuwa nateremka kituoni, nilianza kuwaza kuwa walichokuwa wanasema juu ya uzuri wa mtu na kuachana katika mapenzi kinakaribiana na ukweli. Na hilo lilinifanya nifanye utafiti mdogo na kufanya hitimisho langu binafsi. Nilichogundua kilinipa sababu zifuatazo. Wazuri huwavutia watu wengi sana ambao hujaribu kufanya kila liwezekanalo kuwa nao. Hata kama wakiwa kwenye mahusiano, watu hawa huwa na watu wengine pembeni ambao kila mara wanakuwa wanataka kuwatoa au kuwatania kimapenzi na kadhalika. Hili linaweka wapenzi wao katika hali ambayo wanahisi penzi lao kutokuwa salama kabisa. Wanahisi kuwa wapenzi wao wazuri wanawavutia watu wengi kiasi kwamba wanashindwa kuwa na muda wa kutosha na hao. Hili mara nyingi husababisha mahusiano kuvunjika. Wasichana wazuri, hata wanaume, wanajiona kuwa wao ndio wao kutokana na kuwavutia watu wengi wa jinsia tofauti. Ni jambo la kawaida kwa mtu kupata kichwa, haswa pale kutokana na mawazo ya watu. Kwa watu wazuri na wanaovutia sana, kikubwa wanachosikia kutoka kwa watu wengine ni jinsi walivyopendeza na mambo kama hayo. Baada ya muda mtu anaanza kupata kichwa na wanaanza kujidhania kuwa wao ni bora kuliko mtu mwingine yeyote. Iwapo hili litatokea katika mahusiano, yule mzuri na anayevutia anaweza kuanza kumuona mwenzake kama hamsaliti au anamsaliti au hamjali, na hivyo kuamua kuachana naye au yeye kuacha mahusiano. Ni jambo la pande zote ambapo wote wanafanya jitihada ili mahusiano hayo yaweze kufanikiwa. Utafiti uliofanyika unaonyesha kuwa watu wanaovutia zaidi hawajali sana juu ya mahusiano yao, hivyo hawaweki nguvu yoyote ili ufanikiwe uhusiano wao ukilinganisha na wenzi wao. Mara nyingi wanaamini kwamba uzuri wao unatosha kuwa na huyo mwenza wao. Iwapo mwenza anapoanza kuhisi kwamba anafanya zaidi katika mahusiano hayo, wanaweza kuchoka na kuamua kubwaga manyanga ama kuamua kuachana. Katika mahusiano mengine, wenza kwa wazuri wanaweza kuanza kujihisi hawatoshi au hawastahili baada ya muda fulani. Wanakuwa sehemu na wenza wao wazuri na wanasikia wakisifiwa kutoka kila mahali. Hivyo hili linaweza kuwafanya kuhisi kuwa wapo na mtu ambaye yupo standard ya juu zaidi yao. Matokeo ya hili ni kujaribu kudharau sifa za nje na kupeleka nguvu katika kufanya mahusiano yenu yawe vizuri, lakini wengi hushindwa na wengi huamua kuchukua njia rahisi ya kuachana. Ni hulka ya binadamu kutaka kuwa na mtu mzuri kama mwenza. Wengi huingia kwenye mahusiano na watu wazuri kwa lengo la kuwaonyesha au kuwaoshea watu. Hii ina maana kwamba msichana mrembo anaweza kuingia kwenye mahusiano na mwanaume ambaye lengo lake haswa ni kupata sifa kwa kupitia yeye. Hili linapofanikiwa, anaweza kuamua kuendelea kuwa na msichana au kumuacha. Akiamua kumuacha msichana ataumia kwa uongo wa huyo mwanaume au mwanaume anaweza umia kwa uongo wa huyo mwanamke. Hii ni kwa sababu wazuri Watu wengi sana katika jamii kwa sababu nyingi zisizofaa. Watu mara nyingi huwa ni wahanga wa kupokea sifa nyingi mno. Mtu anapozoea sifa kutoka kila pande au kila sehemu, wanaanza kuzitegemea kwa ajili ya kuishi. Mtu huyu anapokuwa kwenye mahusiano, sifa huenda zikaanza kupungua kwa kuwa watu wanajua kwamba huyo mtu hayupo sokoni kwa wakati huo. Hili linaweza kumfanya mzuri kuhisi kupungukiwa kwa kuwa anashindwa kupata chakula cha kutosha kutoka kwa mwenzi wake. Kutokana na hali hii, wanaweza kuamua kuacha au kuachwa kwa kujaribu kuonekana na watu wengine. Mtu anapokuwa na uchunguzi mpana sana, uchunguzi unachukua muda mwingi na inawezekana usiwe ni mchunguzi wa mwisho au usiwe ni uchunguzi wa mwisho, kwa sababu mtu huyo anaweza kutumia njia ya majaribio. Hili ni jaribio la kawaida kwa wazuri, wanakuwa na wengi wanaotaka kutoka nao, hivyo wanashindwa kuchagua. Anapoanza kutoka na huyu, anaweza kumuona mtu mwingine ambaye angependa kumjaribu na anaweza asiache kujaribu. Hili linaweza kusababisha kuwa na mahusiano mengi ya muda mfupi. Katika mazingira mengine, wazuri wengi hutumia uzuri wao kupata nafasi, ikiwemo katika mahusiano. Hili linamaanisha kwamba wakati mwingine wanaweza kuingia kwenye mahusiano bila kuwa na kitu kingine kuleta kwenye mahusiano haya zaidi ya uzuri wao. Kama Benedict Barclay alivyowahi kusema, watu wazuri ni mara chache sana kutaka kutafuta degree za juu au kujifunza lugha mbalimbali. Iwapo ndivyo hii ilivyo, mtu aliye nao anaweza kuchoka kwa kuwa hana anachopata kwao zaidi ya uzuri. Mara nyingi mahusiano ya aina hii huishia kwenye kuachana. Baada ya kusema hayo, naweza kuungana na wasichana wale kwenye daladala na kusema kuwa inawezekana rafiki yao aliachwa kwa kuwa mzuri mno. Naweza pia kusema sifahamu haswa ni wakati gani mtu anaweza kuitwa mzuri sana au hapana. Nasikia kuwa uzuri upo kwenye macho ya mtu.